Your hand. Leo ukitoka nje utakuja ushike mkono ya mwenzako, si ndio? Ukitoka nje usisahau mwenzako kule mmetoka, tafadhalini sana sana. Taita Masi, Masi. Unajua tunafaa kumaliza by midday one.
Mapema.
Yes. Si ina depend vile kutaenda.
Habari yenu tena? Sijui nitaanzia wapi. Hapo ni wapi? Penye nimesimamia hapo. Hao nikawa wamesema kila kitu. Mm? Nani anaweza guess miaka zangu ama niko na watoto wangapi?
Wawili.
Mkubwa ako na how many years?
7 years.
Oh my. Huyo ndio last one sasa. Acha niwaambie sasa.
20 years.
Na huyo wa 7 years sasa ndio last one. Eh?
Eh?
Eh, mimi naweza tu kuambia msikufe roho. Umesema umeweza ukiwa na 26? Mimi nilizaa nikiwa na 19 years. Mtoto wangu mkubwa kwa form 3. Nikiwa na vile tu mumeambiwa au maneno ya vijana sijui nini nini, mwache hiyo story ya vijana. Mi nilioleka nilifaa kuwa daktari, bado saa hizi tu niko tu hiyo daktari tu yenye nilifaa kukua. Lakini sasa niliona mwanaume ni more important, unaona? Niliona mwanaume mapenzi ilikuwa tena, nikaona tu huyu chali niweke tu hapa, nisimwacha ninyang'anywe, niwekwe tu hapa nikae na yeye. Sasa ile time yenye ukirudi uambie mama, eti mama niko hivi na hivi, anakuambia si nilifaa kukupeleka shule na ukasema huyu chali ndio poa, huyu chali ndio poa. Sasa wewe endelea kuwa na huyo chali mpaka wa leo you just regret. Sijasema it's the end of the journey. Hmm? Hata mimi nilikuwa hivyo, lakini saa hizi nashukuru because au mabeshte wangu walinitoa far. Hivi tu vile wanaongea na nyinyi ndio vile walinitoa mpaka saa hizi I'm somebody. Niko na watoto wanne venye mnaniona hivi. Hata niko na msichana nilifaa kuja na yeye, lakini yeye ni leader in a dance group kwa church. Sasa alikuwa anapeleka hao watu mahali. Juu nilimwambia yeye pia mpaka ashike asifuate tabia zangu. Sasa yeye pia ni leader, alifaa kukuja, ni wa class 7. Alifaa kukuja na mimi, lakini amepeleka group yake mahali, wanaenda kucontest mahali. Sasa naweza tu kuambia hizo vile mumeambiwa. Mi nilikuwa na hard time, my mom is okay, ndio she's well off, lakini alikuwa anakuambia you'll have to work the hard way because you chose the hard way. Sasa you'll have to work ndio akili yako ifanye nini?
Ifanye kazi.
Ifanye kazi, ya. Nashukuru because you have a fatherly figure. Unajua ni kama baba wenyu. That fatherly figure is very important. Sasa mnafaa kumheshimu, mnafaa kumsikiza. Sisi kama watu kama sisi hatukuwa naye karibu. So my mom was the father, my mom was the dad. Sasa unaona ni kama umejua at time unaweza dharau pia that single mom, unaona ah, sasa mama ataniambia nini? Lakini unarudi una regret baadaye, una regret baadaye, I wish ningechukua hii step ndio nifanye nini? Ningekuwa somebody somewhere. Lakini sijasema mkufe, naona mko sawa, mko lively faces. Eh? Si ati hapo penye mnaishi, si ati mkicompare ati wengine wanaishi places poa, ati sasa nia mtakuwa mahali. Umesikia Mama Rachel akisema alikuwa wapi? Amewambia penye ali grow up. Sasa na saizi ako na driver. Si umesikia hivyo? Ako na driver. Hivyo. Wengine wetu kama mimi pia saizi niko na nyumba nimejenga. Juu ya hiyo kustra na ku pressing on. Mwalimu amesema kuhusu pressing on, yeah. So unaacha behind kama mwenye ako na mtoi anakuza mtoto wake unasema ha, let me start a new life. And the past wacha nikae, kama ni story na wazazi, kama ni story na orphanage, kama ni story na poverty, unaacha kando unasema let me be on my own, and na mnaweka Mungu mbele na mnaendelea na God will help you. Sisi pia kama tuko hapa, hiyo kidogo tunaweza tunawasaidia and you move on. Si ni hivyo? Ni hayo tu. Sasa ni hivyo tu, msione mnaona vile mimi ni mdogo, lakini nimefanya nini? Nimeachieve bado kidogo, si ati nimeachieve fully, lakini I'm just pressing on as well. Sasa msikufe roho ati ah, mimi niliachwa, mimi I'm doomed, mimi maisha yangu imeisha. Msikue hivyo. Maisha bado iko, mnaweza hata at 40 mnaweza hata anzia maisha hapo and you be somebody. Mtachukua, mtarudi tu hapa in this same place, mnachukua tena wengine wanasema sisi pia tulikuwa wasee wa mtaa, sisi pia tulikuwa hivi na tulikuwa hivi hivi. Sasa mnaona saa hizi tumerudi na saa hizi gari gani ni latest? Gari gani ni latest? Hamjui gari yenye iko latest? Eh?
Eh, V8. Eh, mnakuja na V8 na ma four wheel ndio mnaingia nayo mtaa. Au mnakuja mnaambia father ati sasa father, wacha tukuje tafutie shamba mahali, Father Amos. Tutafutie shamba mahali utoke hapa tujenge ka home nyingine kubwa, si ndio? Si ni nyinyi tu ndio mtamuinua? Eh, nyinyi tu ndio mtamuinua and then you appreciate. Si ni hivyo? Nawashukuru sana, nawapenda sana. I'll be coming more. Si sana huyo kijana wangu, huyo mkubwa wenye ako form 3 ni kijana. Hata ameanza kushuka kama yule, lakini sijui nitamfanyaje. Namwombea Mungu. Hadi.